Sasa tuanze riwaya ya kwanza. Tuanze riwaya ya kwanza. Riwaya ya kwanza inasemaje? Riwaya ya kwanza katika ukurasa wa 14 ambayo ipo kwenye kitabu hiki hapa, kitabu Kamilu Az-Ziyarat, katika ukurasa wa 256 mlango 49. Anasema, mimi sikutaja sanadi, sawa? Sikutaja sanadi. Sanadi nimeiacha huko huko. Lakini hadithi kwenye kitabu hiki zimetaja kwa sanadi yake. An Sudairi as-Sayrafi, an Sudairi as-Sayrafi qala kunna inda Abi Ja'far. Kutoka kwa Sudair as-Sayrafi amesema kunna inda Abi Ja'far, tulikuwa kwa Abu Ja'far. Abu Ja'far ni imamu wa tano katika wale maimamu 12 kwa Kishia. Tulipokuwa kwa Abu Ja'far alayhi salam, fadhakara fatan qabra al-Husayn, kijana mmoja akataja kaburi la Husaini. Akataja kaburi la nani? La Husayn. Faqala lahu Abu Ja'far, Imam Abu Ja'far akamwambia yule kijana, ma atahu abdun, ma atahu abdun, hakuliendea kaburi hilo mja yoyote. Fakhata khutwatan, akapiga au akatembea hatua moja. Sikiliza thawabu za kutembea kaburi la nani? La Hussein. Abu Ja'far amekaa na watu. Sudair As-Sayrafi anasimulia, tumekaa kwa Abu Ja'far, kijana mmoja akalitaja kaburi la Hussein. Abu Ja'far akamwambia yule kijana yule kwamba ma atahu abdun, hakuliendea kaburi hilo mja yoyote. Fakhata khutwatan, akapiga au akatembea hatua moja. Illa kataba Allahu lahu hasana, isipokuwa Allah atamwandikia yeye jema moja. Wa hatta anhu sayyi'a, na atamfutia yeye baya moja. Hizo ni thawabu za kwenda wapi hizo? Hizo ni thawabu za kwenda kwenye kaburi la Hussein. Hadithi hii inataka kufanana na ile hadithi mtu anayekwenda msikitini, si ndio? Akitembea msikitini hatua moja anafutiwa madhambi, hatua moja ananyanyuliwa daraja, sawa? Hatua moja hivyo hivyo. Sasa kilichokuwa bora ni kipi? Kwenda msikitini au kwenda kwenye kaburi la Hussein? Hatua moja ukipiga thawabu moja, sawa? Hatua ya pili unafutiwa dhambi moja. Kwa hiyo mtu inategemea katika kaburi la Hussein atatembea kwa hatua ngapi. Kwa zile hatua zikiwa nyingi na malipo yatakuwa ni mengi, na hatua zikiwa ndogo na malipo yatakuwa nini? Ni madogo. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Halafu wewe jifikirie, yani kipindi tunasoma jifikirie, ni Uislamu huu? Haya ndio mapenzi ya Ahlul Bait kweli? Huku ndio kuwapenda Ahlul Bait wa Mtume. Alafu wewe sasa mtu ambaye halikubali hili jambo hili unamhesabu ya kwamba huyu hawapendi Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna swali nitaliuliza mwisho wa darasa. Kuna swali nikisahau mnikumbushe. Sawa? Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili. Hadithi ya pili ni hadithi ya Imamu wa sita Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq. Ja'far bin Muhammad, Abu Ja'far Muhammad bin Muhammad al-Baqir amefariki mwaka 114. Na huyu Abu Abdullah Ja'far bin Muhammad, sababu huyu ni mtoto, huyu imamu wa sita ni mtoto wa imamu wa tano.
Imamu wa tano kamzaa imamu wa sita. Sasa riwaya hii, riwaya kwanza hii tumeisoma, ipo kwenye kitabu Kamilu Ziyarat cha Sheikh Muhammad Abu Jaafar Muhammad bin Qulawayhi Al-Qummi katika ukurasa 256, sawa, mlango wa 49, hadithi nambari 7 kwa 384. Yani hadithi katika huo mlango ni hadithi ya 7 kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka kwenye hadithi hiyo ni hadithi 384. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq ambaye amefariki mwaka 148. Hadithi inasema hivi: Anil Husayn ibn Thuwayr ibn Abi Fakhita anil Husayn ibn Thuwayr, kutoka kwa Husayn ibn Thuwayr ibn Abi Fakhita qala, amesema, qala Abu Abdullah, alisema Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq, imamu wa sita, ya Husayn, anamwambia mpokezi wa riwaya, ya Husayn, ewe Husayn, innahu man kharaja min manzilihi, innahu, hakika mambo yalivyo, man kharaja, yoyote atakayetoka, min manzilihi, kwenye nyumba yake, yoyote atakayetoka kwenye nyumba yake, yuridu ziyarata qabri al-Husaini, anakusudia kuzuru kaburi la Husaini bin Ali alayhi wassalam, malipo yake ni kama ifuatavyo: in kana mashian, ikiwa ni mwenye kutembea kwa miguu, yani hajapanda kipando, kataba Allahu lahu bikulli khutwatin hasana, Allah atamwandikia yeye kwa kila hatua moja jema moja. Wamaha anhu sayyi'a, na atamfutia kwa hatua hiyo baya moja. Wa in kana rakiban, na akiwa ni mwenye kupanda, kwa maana amepanda kipando, ikiwa ni mwenye kupanda kwa maana mnyama, sababu zamani walikuwa wanatumia mnyama, sasa hivi watu wanatumia ndege na magari. In kana mashia, akiwa ni mwenye kutembea, akiwa ni mwenye kupanda, wa in kana rakiba, akiwa ni mwenye kupanda kipando, kataba Allahu lahu, Allah atamwandikia yeye bikulli hafirin hasana, kwa kila hatua moja ya kwatu za mnyama. Ile mnyama anapiga ile kwatu ya kwanza pap, akaja kwenye kwatu ya pili, miguu miwili ya kwanza na miguu miwili ya nyuma inakwenda, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia yeye jema moja, wa hatta biha anhu sayyi'a, na atamuondoshea yeye au atamwandikia yeye, atamfutia yeye baya moja. Hatta idha sara fil hairi, mpaka pindi atakapofika sehemu ya al-hairi. Al-hairi ni nini? Al-hairi wenyewe Mashia anaposema al-hairi ni jina la sehemu kwenye kaburi la Hussein. Hili ndio kaburi la Hussein hili, sawa. Upande wa kichwa ukiwa unakuja, kabla hujafika kwenye kichwa au upande wa kichwa cha kaburi, ile sehemu ile inaitwa al-hair, sawa. Kwa jina lingine wanapaita Babul Hussein. Pale wanapazingatia kwamba ni haram, kama vile haram ya Maka na Madina, yani ni haram pale, kwa maana huruhusiwi kuwinda pale, huruhusiwi kufanya tendo la ndoa pale, huruhusiwi kujipaka manukato pale, huruhusiwi kutembea na viatu pale, ni haramu ile, kama vile haramu ya Maka na Madina, panaitwa Al-Hair. Haya, au kwa jina lingine panaitwa Babul Hussein.
Sasa akiwa anatembea huyo anafutiwa madhambi, anapewa thawabu, anafutiwa madhambi, anapewa thawabu mpaka atapofika al-Hair. Akifika pale al-Hair, akifika tu pale al-Hair, katabahu Allahu min al-muflihina munjihina, Allah atamwandika ni katika waliofaulu waliookoka. Ukifika tu pale wewe ushafaulu tayari, na wewe ni katika watu waliofuzu waliookoka. Hatta idha qada manasikahu, angalia ibara iliyotumika hapa, hatta idha qada manasikahu, mpaka atakapomaliza ibada zake. Manasik ni neno la kisheria, halifai kutumiwa isipokuwa katika ibada ya hija peke yake. Yani neno hili huwezi kulikuta kwenye kitabu al-wudu wala kwenye kitabu sala, sawa, wala kwenye kitabu zaka. Neno hili manasik utalikuta katika ibada ya umra na hija, ni neno la kisheria. Manasik ni zile ibada ambazo mtu anapokwenda kufanya ibada ya hija, zile ibada anazozifanya katika ile ibada, kama vile kufanya tawafu, sawa, kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, kwenda kunyoa, kunywa maji ya Zamzam, kuchinja, kwenda Arafa, kwenda Mina, Muzdalifa, kupiga vikuta vile. Hizi si ibada hizi. Hizi ibada zote hizi katika lugha ya kifiqhi na lugha ya kisheria zinaitwa manasikul hajj, kwa maana ibada za hija. Sasa na wao pia kwenye kaburi la Husaini kule wanazingatia kwamba yale anayoyafanya mtu kwenye kaburi la Husaini kama vile kulifanyia tawafu, sawa, kwenda kuoga katika mto wa Furat, akabadilisha nguo, akatembea peku, zile wanazifananisha na kuzizingatia ni kama vile ibada za hija. Si mmeelewa? Haya. Kwa hiyo hata idha qada manasikahu, mpaka pindi anapomaliza ibada zake, katabahu Allahu minal faizina, Allah atamwandika ni katika waliofuzu. Hatta idha arada linsirafa, mpaka akitaka kuondoka, atahu malakun, anamwijia yeye malaika. Faqala lahu, le malaika anamwambia sasa, anakuja malaika baada ya kumaliza zile ibada zote kwenye kaburi la Husaini. Akishamaliza pale, kuna malaika anakuja anamwambia hivi, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi, hakika mtume wa Allah yuqri'uka salam, anakusalimia. Anakutolea salamu, anakusalimia. Wayaqulu lak, na anakwambia wewe ulikuja kutembelea kaburi la Husaini, anakwambia hivi, istanifil amala, anza mwanzo kuanza kufanya matendo mema. Yani wewe anza kufanya matendo upya. Faqad ghafara Allahu laka ma madha, hakika Allah amekusamehe wewe madhambi yaliyopita. Yani ni kama vile ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayehiji, sawa, atakayehiji hija akawa hakufanya madhambi, hakufanya ufasiki kule katika ibada ya hija, akirudi ni kama vile amezaliwa katika tumbo la nani? La mama yake, hana dhambi hata moja. Na yeye pia anaambiwa hivi, wewe si umetoka katika mji wako umekuja kuzuru kaburi la Hussein, istanifil amal, anza mwanzo kufanya matendo. Yani matendo yako yote uliyofanya kule nyuma yote mabaya yaishafutwa, hamna kitu, anza tena upya. Faqad ghafara Allahu lak ma madha, Allah amekusamehe wewe madhambi yote yaliyotangulia. Sasa jamaa, watu waende wapi? Waende Makka au waende Karbala? Wewe unavyoona kwa hadithi kama hizi zikisomwa mbele za watu, hadithi kama hizi Usimame mbele za watu usisome. Watu wataenda wapi? Watu wataenda Makka kutekeleza ibada ya hija, au wataenda zao Karbala? Watakwenda zao Karbala, kwa sababu ukifika Al-Hairi tu wewe ushaokoka na umeshafuzu. Alafu vile vile ukimaliza kufanya ibada ya hija, mtume anakusalimia. Unaweza kusalimiwa na mtume ni jambo jepesi. Wewe tu ukiambiwa leo hii bana, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anakusalimia, si unaweza ukarukaruka wewe ukaingia kwako pale kwa mkeo wajiona ni mtu wa maana, Mheshimiwa Rais kanisalimia, kanitaja kwenye hotuba yake, mfi mchezo mimi. Na kama watu walikuwa hawakujui, utawatafuta waandishi wa habari kwamba jamani, aliyetajwa na Rais Samia ndo mimi, ili watu wakujue. Sasa umesalimiwa na rais, sasa wewe unadhania mtume anakusalimia, afu mtume mwenyewe ashakufa, kwa sababu yuko hai, mtume ashakufa tayari, lakini unaambia mtume anakusalimia. Hii ofa hii ya kusalimiwa na mtume, anayekwenda hija haipati. Wewe ukienda kufanya ibada ya hija, hija mara 100, mtume hakusalimii, bali wewe ndio unatakiwa umswalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitembelea kaburi la Hussein unasalimiwa na mtume, halafu unaambiwa hivi, malaika anakuja anakuambia anza kufanya matendo upya, yani wewe ni mtu mpya, ushasamehewa madhambi yote yaliyopita. Huku nyuma huku yule mnyama uliyempanda au kama kwa anatembea kwa mguu, hatua moja mfutiwa madhambi, hatua moja wamepewa malipo, ambayo pia kwenye hija haipatikani hiyo. Hakuna hadithi yoyote ya kwamba anayekwenda katika ibada ya hija, sawa, hatua moja kipiga anafutiwa madhambi. Wewe tumeambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju almabrur, sawa, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyotakaswa. Kwa maana mtu amekwenda kufanya ibada ya hija, akafanya ibada ya hija kisawasawa kwa utaratibu ambao Mtume kaufundisha, hakuna malipo isipokuwa ni pepo. Lakini unapotoka hapa nyumbani kwako ukaenda mpaka kule katika ibada ya hija, hapa katikati kuna malipo gani? Utapata malipo ya kuendea mambo ya kheri, lakini hakuna nasi kwamba ukipiga hatua moja unafutiwa dhambi, piga hatua nyingine unaongezewa thawabu. Hakuna, isipokuwa ni kaburi la Hussein ndio ipo. Haya, paadhiniwe, alafu tumalizie hadithi ya tatu. Tayeb, tumalizie hadithi ya tatu ambayo ipo katika ukurasa wa 16. Hadithi zote zilizobakia zinatoka kwa imamu wa sita zote. Imamu wa sita Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq anasema an Abi Abdullah. Ile hadithi iliyopita, hadithi ya pili, tumeitoa katika vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza Thawabul A'mal ambacho ni hichi hapa cha Sheikh As-Saduq bin Babawayhi Al-Qummi, hadithi katika ukurasa wa 119, hadithi nambari 31. Na kwenye kitabu Kamilu Ziyarat ukurasa 253 mlango wa 49 hadithi nambari 1 kwa 378. Na Tahdhibul Ahkam ambayo sikuja nayo, Tahdhibul Ahkam cha Muhammad ibn Hasan At-Tusi Sheikh Taifa, juzuu ya 6 ukurasa wa 780 hadithi nambari 4 kwa hadithi nambari 7094. Ukirejea kwenye vitabu hivyo hadithi hiyo utaikuta. Hadithi hii nambari, hadithi ya tatu, hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ni hadithi inayosimuliwa na Abu Abdullah imamu wa sita Jaafar as-Sadiq qala, amesema Inna ar-rajula, hakika mtu, la yakhruju, anatoka, ila qabri al-Husaini, kwenda kwenye kaburi la Husaini. Falahu, basi atapata yeye, idha kharaja min ahlihi, pindi anapotoka kwa watu au familia yake, biawali khutwatin, kwa hatua ya kwanza. Unatoka nyumbani tu pale nje ya nyumba, sawa, hatua ya kwanza tu unapoanza, maghfiratu dhunubihi, msamaha au kusamehewa madhambi yake. Hii ni kwa hatua ya kwanza. Kule kila hatua moja utasamehewa madhambi na utafutiwa, utaandikiwa mema, sawa. Sasa hapo unapotoka nyumbani kwako, ina maana sasa tofauti baina ya zile riwaya mbili, ina maana kwamba huyu ni mtu ambaye ametoka nyumbani kwake. Inaweza kuwa hujatoka nyumbani kwako barobaro, huna mke, sawa, unaishi ghetto tu basi. Kwa hiyo wewe pia utapata zile hadithi mbili tulizozisoma. Hii kwa mtu mwenye familia. Sasa unamwaga mke wako, familia, jamani, nakwenda kutembelea kaburi la Husaini. Sasa ukishaga familia yako, ukitoka tu hatua ya kwanza unayopiga wewe unasamehewa madhambi. Thumma lam yazal yuqaddas bikulli khutwatin hatta yatihi, kisha hatuacha kuwa ni mwenye kutakaswa kwa kila hatua anayopiga mpaka alifikie lile kaburi, anatakaswa tu. Kutakaswa kwa maana anafutiwa yale madhambi, anafutiwa yale madhambi, anafutiwa yale madhambi, anatakaswa, anatakaswa mpaka afike kwenye lile kaburi. Fa idha atahu, atakapofika kwenye lile kaburi, najahu Allahu, Allah anamuita, Allah Ta'ala anamuita, faqala, anamwambia hivi: abdi, mja wangu, salni, niombe, u'tika, nitakupa, ud'uni, niombe dua mimi, ujibka, nitakujibu, utlub minni, utlub minni, taka chochote kutoka kwangu, u'tika, nitakupa, salni hajatan, niombe mimi haja yoyote, aqdiha laka, nitakukidhia haja yako. Sasa ina maana sasa wewe ushapewa ofa, ushafika pale kwenye kaburi, omba, omba, omba haja yako yoyote, dua yako yoyote, omba. Haya maneno haya yanataka kushabihiana na yale maneno katika hadithi ya Mtume siku ya Arafa, Allah anapowaambia wale mahujaji waombe, sawa, atawacha huru na moto, atawasamehe madhambi yao. Wanafananisha ile ibada kule ya Arafa na huku. Kwa lile ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelisema litapatikana Arafa, kila jambo ambalo Mtume kalizungumza litapatikana katika ibada ya hija, basi na wao wametunga hadithi za uongo, jambo hilo pia linapatikana kwenye kaburi la Hussein, tena mara mara zaidi ya kule kwenye ibada ya hija. Kisha baada ya hapo qala Abu Abdullah, akasema Abu Abdullah, wa haqqun ala Allah an yu'tiya ma badhala, ni haki kwa Allah kumpa kile alichokitoa, haki kwa Allah kumpa kile alichokitoa. Hadithi hii tumeitoa kwenye kitabu Thawabul A'mal cha Sheikh Saduq bin Babawayhi al-Qummi, ukurasa 119, hadithi nambari 32, na kwenye kitabu Kamilu Ziyarat cha Abu Jaafar Muhammad bin Qulawayhi al-Qummi, ukurasa 252, si ndio? Sawa sawa ni 53, ukurasa wa 253 wa 254. Na hadithi hapa kuna namba mbili inabidi uzirekebishe. Hadithi namba 2 sio hadithi namba 1.
Hadithi nambari 2 kwa 379 badala ya 78. Makosa kiuandishi hayo. Hadithi hii pia vile vile itakufanana ile hadithi ya hadithu nuzul. Mtu anapoamka wakati wa theluthi mwisho wa usiku, Allah huwa anamwambia maneno kama haya, niombe nitakupa. Hizi ni hadithi tatu. Hadithi zote tatu ukizikusanya utapata ya kwamba kaburi la Husaini limefadhilisha kuliko hija na kuliko ibada yoyote, swala, zaka, hija, mpaka saumu, kwa sababu kuna malipo yamewekwa kwenye kaburi la Husaini yanafanana na malipo ya mtu ambaye anayekwenda msikitini kwa sisi Waislamu, kwamba ukipiga hatua unafutiwa madhambi na ukipiga hatua unaongezewa malipo. Kwenye kaburi la Husaini kuna malipo yanayofanana na ibada ya hija ambayo ni kusamehewa madhambi yote yaliyopita, kusamehewa madhambi yote yaliyopita na wewe kuanza kufanya matendo tena upya. Kwenye kaburi la Husaini kuna thawabu zinazopatikana kama vile mtu ambaye alisimama Arafa kwa Allah kumwambia sema, taja shida yako, niombe, nitakupa. Kwenye kaburi la nani? La Husaini. Katika mambo ya kimakosa ambayo katika sheria ya dini ya Kiislamu hayakubaliwi ni mtu kukifadhilisha kitu ambacho Allah hajakifadhilisha, tena kufadhilisha ambako kunaendana sambamba na kile ambacho Allah amekifadhilisha au kinazidi kile ambacho Allah amekifadhilisha. Kwa sababu huyu anayetembelea kaburi la Husaini, miongoni mwa malipo anayoyapata anasalimiwa na Mtume, ambayo haya kusalimiwa na Mtume hapati anayeswali, hapati anayefunga, hapati anayehiji, wala hapati anayetoa zaka. Kusalimiwa na Mtume hapati. Na kusalimiwa na Mtume ni jambo zuri, lakini anayetembelea kaburi la Husaini anasalimiwa na Mtume, anapewa salamu na Mtume. Sasa katika Uislamu mambo haya hayapo, lazima ipatikane Qur'an au ipatikane Sunna itakayojulisha hilo jambo. Na lile swali ambalo niliwaambia kwamba nitaliuliza mwisho wa darasa yangu ni swali hili: je, kuna uwezekano wa kupatikana ibada katika Uislamu, ibada hiyo ikawa ina malipo makubwa, na hiyo ibada haikufanywa na masahaba wala haikufanywa na Mtume? Inawezekana? Umeelewa? Nirudie tena. Je, kuna uwezekano katika Uislamu wetu huu, pamoja na ikhtilafu za kimadhehebu tulizokuwa nazo, je, kuna uwezekano wa kupatikana ibada halafu ibada hiyo ikawa ina malipo makubwa, na hiyo ibada hiyo Mtume hakuifanya wala masahaba zake hawakuifanya? Inawezekana? Inawezekana. Kuna mtu anaweza kutusaidia? Inawezekana? Hilo ni swali hilo, narudia tena mara tatu. Hivi katika Uislamu inawezekana ikapatikana ibada ambayo ni bora, ina malipo makubwa, alafu Mtume hajaifanya hiyo ibada wala masahaba hawajaifanya hiyo ibada, tuifanye sisi hiyo ibada, lakini malipo yake yakawa ni makubwa mno kushinda, malipo yake yakawa ni makubwa mno, lakini ibada hiyo waliotangulia katika salafu saleh hawajafanya. Inawezekana?
Haiwezekani. Hebu nendeni mkafikirie kwanza, alafu wiki ijayo mtaniletea jawabu. Inawezekana? Kama hii inawezekana, basi sisi watu wa zama za mwisho tutakuwa ni bora kuliko watu wa zama za mwanzo, kama inawezekana. Lakini kama haiwezekani, hili jambo la kutembelea kaburi la Hussein hili nani atakuwa kalileta? Ni Mtume, Allah au ni Abdullah ibn Saba? Nani atakuwa kalileta hili jambo? Na ni kweli nyinyi Waislamu mnaweza mkaridhia hili jambo kwamba huu ni Uislamu, kwamba huu ni Uislamu huu? Kwa sababu tafuta ibada, ibada yoyote unayoifanya wewe, tafuta, utakuta hiyo ibada hiyo wa kwanza kuifanya alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Wa pili utakuwa ni kina nani? Masahaba. Sasa kaburi la Husaini katika zama za Mtume halikuwepo, sawa? Kaburi la Husaini katika zama za Mtume halikuwepo, halikuwepo kaburi la Husaini, wala hayo maombolezo ya Husaini hayakuwepo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazungumza chochote kuhusu kaburi la Husaini. Sasa vipi baada ya Mtume ameshaondoka, masahaba wameshaondoka, ndio kaburi la Husaini linakuja sasa? Alafu hili kaburi la Husaini hili ikawa mtu kulitembelea akawa anapata thawabu nyingi, thawabu ambazo Mtume hazijui wala hajai kuzisema, wala thawabu ambazo masahaba hawazijui wala hawajai kuzisema, waje waziseme hawa mashia tu peke yao. Ndio maana nikauliza swali nalirudia tena, je, hivi kuna uwezekano ikapatikana ibada katika Uislamu, ibada hiyo haikufanywa na masahaba, haikufanywa na Mtume, haikufundishwa na masahaba, haikufundishwa na Mtume, tuifanye sisi ibada hiyo na ikawa ina malipo makubwa? Inawezekana kweli? Haiwezekani, haiwezekani. Basi labda wewe na mimi kichwa changu kina shida kidogo, hebu nendeni mkafikirie, halafu ikijao tuje katika darasa mtatuambia ibada hiyo ipo. Ibada gani? Mtume haijui, hajaifundisha, halafu ina malipo makubwa. Manake tutakuja kusoma huko mbele katika hadithi zingine ya kwamba miongoni mwa malipo anayoyapata anayetembelea kaburi la Hussein, kila hatua moja anapata hija moja, yani malipo ya hija moja, na kila hatua nyingine malipo ya umra. Halafu wakatokea wanaochuoni wa Kishia wakafanya utafiti wa kuhesabu zile hatua za kutoka mji fulani mpaka kwenye kaburi la Hussein, wakaandika vitabu. Ni kama vile mtu asema ukitoka Tanga, sawa, mpaka Dar es Salaam kuna kilomita kadhaa, si ndio? Ukitoka Tanga mpaka Dodoma kuna kilomita kadhaa. Kwa hiyo atakayetumia usafiri fulani atatumia muda fulani. Sasa hadithi hizi za mashia hizi wakatokea wanaochuoni wa Kishia na wenyewe wakafanya utafiti. Sasa ukitokea mji fulani, mathalan Baghdad pale mjini pale, sawa, ukatembea kwa mguu mpaka unafika Karbala, utakuwa umetembea hatua 200. Kwa hiyo ukitembea hatua 200 ni sawa sawa na mtu ambaye amehiji hija mia ngapi? 200. Sasa kuna haja fulani kwenda kufanya ibada ya hija? Hakuna haja. Watu wanaweza Karbala tu kule kulitembelea kaburi la Hussein. Sasa mmeona ushia? Mmeona ushia? Huu ndo ushia. Sasa wewe baada ya kulifahamu hili, ruhusa kuwa shia, haina shida, nenda katika ushia. Na hapa ndo utapata jibu kwamba kwa nini sisi tumeamua kutumia utaratibu huu kwamba tutauzungumza ushia uliomo ndani ya vitabu, kwa sababu wao mashia ushia uliomo ndani ya vitabu vyao wanaamini kwamba wakisimama wakauzungumza mbele za watu hakuna mtu atakubali kuwa shia. Yaani leo hii ni nani ambaye utakayemwambia kwamba Kulitembelea kaburi la Hussein, sawa, unapata malipo moja, unapata malipo mbili, unapata malipo, unapata malipo haya, malipo ambayo anayekwenda kutekeleza ibada ya hija, malipo hayo hayapati. Nani atakayemweleza mambo hayo akakukubalia? Kuna Muislamu huyo? Hakuna Muislamu wa sampuli hiyo. Sasa mafundisho kama haya wao hawayasemi, wanaangalia kimya. Halafu wanataka kutuambia kwamba eti mimi nilifahamu Ushia kupitia kwenye Sahihi al-Bukhari. Kwenye Sahihi al-Bukhari kuna upuuzi kama huu? Yaani wewe unaweza kufunga Sahihi al-Bukhari ukakutana na upuuzi kama huu? Haiwezekani. Haiwezekani. Allah tufanyie wepesi na atupe uhai mrefu, atupe umri wenye baraka, tuondolee maradhi yenye kuangamiza, maradhi ya muda mrefu. Sisi tumeshajitolea wakfu, sisi na mashia tu basi, mpaka tutakuja kufa. Yani sisi na Shia tu. Labda huenda mtu tukazungumza ushia mpaka mtu akakereka. Sasa jamani, hakuna jambo lingine la kuzungumza, ni mashia tu. Ukikereka hama msikiti, hama msikiti. Misikiti siko mingi bana. Wewe jambo la kukera sasa, kila siku mashia, kila siku mashia, hama msikiti, tafuta msikiti mwingine ndio ukaswali huko. Lakini hapa sisi kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa sisi na mashia tu mpaka tunakuja kufa. Sio mpaka tunazeeka, mpaka tunakuja kufa. Yaani ikifikia tu Allah ametupa umri, tumeshakuwa wazee, ukizungumza uzungumza maneno haya tutazungumza hivyo hivyo. Tutafuta mjukuu mmoja utamweka hapa, atakuwa anafafanua maneno ambayo hayasikiki vizuri. Lakini sisi ni mashia tu, hatuachi. Na nyinyi ambao mnaupata huu ujumbe mkasoma, fahamuni hivyo na muwafikishie wenzenu. Mimi niishie hapa. Insha Allah katika darasa itakayokuja tutasoma hadithi zingine tatu. Kwa kila siku hadithi tatu. Tatu mara nne ngapi hizo? 12. Sababu hadithi ziko 12 na sisi tuna siku 4 za kusoma, kwa maana wiki 4 ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja Ijumaa 4 itakuwa tumemaliza hadithi 12. Hizo zitakuwa ni hadithi 12 katika hadithi zaidi ya 2000, hadithi zinazozungumzia ubora wa kulitembelea kaburi la Hussein ni bora kuliko kutekeleza ibada ya hija. Hadithi za sampuli hiyo ziko hadithi 2000 au zaidi ya 2000. Sisi kila mwaka tutasoma hadithi 10 tu, 10, 12 mpaka 15, hatutovuka hapo. Tutamaliza leo? Hatumalizi.